Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 24 sasa. Niende wapi ili hali dunia imenichukia. Simulizi hii imetungwa na Zuberi R. Mavugo, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wameweza kuwezesha simulizi hii kuandaliwa na pia kukufikia wewe. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 23, ni wapi unajua? Katika sehemu ya 23 tuliishia pale bwana mdogo ndo kafikishwa darasani sasa. Tukaingizwa darasani, mwalimu akiwa anamtambulisha mbele ya darasa. Tuliishia mwalimu akiwa anatazama huku na kule kama akiwa anatafuta jambo fulani hivi ndani ya darasa lile. Sehemu ya 24 inaendelea hivi. Alipoalizisha macho yake akaendelea. Hata hivyo halitokuwa jambo la busara endapo atakaa bila kujitambulisha. Nimruhusu ajitambulishe mbele yenu rafiki yenu huyu mpya, tafadhali jitambulishe. Maduhu akasimama vyema na kulitazama darasa kiumakini. Kwa majina naitwa Maduhu Mashaka, niko hapa kwa ajili ya kutafuta elimu. Ninapenda ushirikiano wenu maana peke yangu siwezi. Naomba mnipokee. Darasa likasikia kwa sauti moja kuu, karibu. Ndio tabia zenu. Haya, nadhani sasa hakuna la ziada. Nani angependa kukaa na Maduhu, rafiki yenu huyu? Darasa zima kimya. Narudia tena, nani angependa kukaa na Maduhu? Bado hali ikawa ile ile. Kitendo kile kilimshangaza sana Maduhu. Ni vipi kati ya wanafunzi wa darasa zima asipatikane hata mmoja wa kukubali kukaa naye karibu? Lakini hakuwa na namna, ikabidi awe mpole huku ugeni wake akiuhifadhi moyoni. Mwalimu akamshika mkono na kumpeleka hadi kwenye dawati moja, akamkuta msichana mmoja akiwa peke yake amekaa. We Safia, Subira iko wapi? Mwalimu alihoji. Subira sijamuona, ameenda uani, hata sina uhakika, ila alikuwepo kabla hujafika. Sawa, kuanzia leo ninyi mtakaa na Maduhu hapa, mwalimu alisema. Tena wewe anakaa katikati yenu, si mweke mwishoni, sawa? Ndiyo mwalimu, nimekuelewa. Kishingo upande, akajibu. Maduhu akaketishwa pale, kisha mwalimu akaondoka zake. Hakuna kilichokuwa mbele yake zaidi ya upweke. Sawa, yumo darasani, lakini hana wa kuongea naye. Kila mmoja alimtazama na kuendelea na mambo yake, hakuna hata aliyemjali. Binti kwa jina la Safia yeye ndo kwanza aliendelea kuchora michoro ya magauni kwenye kidaftari. Maduhu alitamani sana kuanzisha mazungumzo na binti yule walau wafahamiane, lakini kila alipomtazama alibaki kuiona sura iliyojikunja na kutengeneza neno na kuchukia usoni mwa binti huyo. Labda angeanzisha mazungumzo hata hivyo hivyo, lakini haikuwa rahisi. Ni vipi azungumze na mtu mwenye kuzungumza na michoro ya magauni? Hata mazungumzo yenyewe yatanoga kweli? Ni hayo yaliyompelekea yeye kuwa mpweke. Wakati wote huo darasa zima lilikuwa likipiga kelele, huku huyu akifanya kile, huyu akifanya hiki. Jambo lile halikumfurahisha Maduhu.
Akatamani walau atoe sauti yake na kuwazuia kelele wanafunzi wenzie, lakini alipofikiria kuwa yeye ni mgeni ikabidi awe mpole. Mlango wa darasa ukafunguliwa, kiboko kikatangulia kabla ya mtu. Kila mwanafunzi aliyekiona kile kiboko mlangoni alijikuta akilalia dawati lake, huku wale waliokuwa wakizurura wao nao wakiyakimbilia madawati yao na kujilaza, wengine wakikoroma kabisa. Sekunde moja darasa zima lilikuwa kimya, hakuna hata mmoja aliyezungumza wala kunong'ona. Hata hali ile ilimshangaza Madu ambaye yeye alikuwa akiyatazama yote yale yaliyokuwa yakiendelea. Mwanafunzi mmoja akatokeza mkononi akiwa ameshika fimbo, kicheko kikimtoka. Nyie, sio mwalimu, kumbe nilisubira, mwanafunzi mmoja alisema. Ila wewe Subira, hayo maujinga yako hayo. Wengine walinena hayo huku wakiyapamba maneno hayo kwa kicheko. Unatutisha bana, wapo waliosema hivyo. Waliokuwa wakizurura darasani waliamka na kuendelea na shughuli zao. Naam, alikuwa ni Subira haswa. Ingawa uso wake ulikuwa mpole, lakini matendo yake hayakuusadifu. Sare nadhifu zilizopendeza mwili wake na mengineyo mengi, waweza muita mpiga kelele asiye na makuu ama mjinga asiyejali ujinga wake. Ita uitavyo ungetambua, lakini kubwa zaidi bado lingebaki lile jina lake la Subira. Alitembea kwa mwendo wa hesabu. Alipofika kwenye dawati lake, sura yake iliyokuwa imemezwa na tabasamu kutokana na kile alichowafanyia wanafunzi wenzie ilimuondoka ghafla, hasira ikamwijia. Wewe Safia, umemleta mama kwenye dawati letu eh? Afanye nini? Hebu mtoe haraka. Subira aliongea kwa sauti ya juu yenye shari. Wewe ishia hapo hapo. Kwani mimi ndo nimemleta? Singemwambia mwalimu fimbo fupi amtoe. Halafu jitu hata halina aibu, limekaa tu alione hata haya kukaa na wasichana. Aha, kumbe ameletwa na mwalimu eh? Alisema huku akiweka mikono yake kiunoni. Haya we dume jike, toka hapo haraka. Nafumba na kufumbua nisikuone hapo sasa hivi. Ingawa maneno yale yalimuumiza sana roho ya Maduhu, lakini hakuwa na namna. Angekuwa mwingine haraka angezozana na binti yule huku akizaa makosa mengine sana, ama angemshushia kipigo kutokana na matusi yasiyovumilika. Lakini yeye hakufanya hivyo. Hakuna jambo asilolipenda kama kuongea sana, kichwa chake humuuma pindi atoapo maneno mengi mdomoni. Cha kuongeza, jinsi gani angeweza kubishana na msichana? Akainuka na kutoka juu ya dawati lile, kisha akasimama pembeni. Lakini wewe Subira, sio vizuri hivyo. Kiongozi wa kike wa darasa lile alionekana kuumizwa na jambo lile hata ashindwe kuizuia kauli yake. Wewe tena tusifuatiliane, umenielewa eh? Subira alijibu kidole chake cha shahada kikimtazama kiongozi yule. Lakini Subira, wewe si Montres, utasemewa kwa mwalimu, Safia alisihi. Hata kama akisema kwa waziri ama rais ni juu yake. Mwache akuze libichwa lake kwa kujiongesha, nije nimshushue na yeye. Subira akasema huku akiketi. Ni Bipu Nikupigie ni jina la utani alilopatiwa kiongozi wa kike wa darasa lile, ingawa jina lake alilopewa na wazazi wake ilikuwa ni Nyendo Masumbuko. Anasema, lakini bado halikufikia umaarufu wa jina lake alilopewa ni Bipu Nikupigie. Alipatiwa na wadarasa pindi kelele zilipoonekana kuzidi ndani ya darasa lile, naye ameshawakanya mara kadha wa kadha wasimsikie. Kauli yake ya mwisho ilikuwa, naona mmenibipu vya kutosha, wacha niwapigie. Ni hapo ambapo hunyanyuka na kuelekea moja kwa moja hadi ofisini, kisha kulihukumu darasa lake ama wachache kati ya wanadarasa lake waliomuudhi. Jambo hilo lilipelekea mwanafunzi mmoja mcheshi mwenye maneno mengi mdomoni amtunge kiongozi wa darasa jina la Bipu Nikupigie, likavuma kuliko hata jina lake la Nyendo Masumbuko. Subira, naona umenibipu vya kutosha, muda wote unaniletea upuuzi na kutazama.
Wacha nikupigie. Baada ya kuyasema hayo, Nibipu Nikupigie akanyanyuka na kuelekea zake ofisini. Akatoa taarifa na kurejea darasani. Hata hazikupita dakika nyingi, mwalimu wa darasa tayari alishafika. Wewe Subira, pita mbele mara moja, magoti yako yote yawe chini huku ukiita mvua, alikoroma. Yule binti mpenda shali mwenye sura isiyoendana na matendo yake akanyanyuka kutoka alipokaa na kuelekea mbele, kisha akafanya kama alivyoambiwa. Yaani unamdharau kiongozi wako kwa kipi? Wakati mwalimu akiendelea kuongea, mara maneno yakashindwa kumtoka. Akabaki mdomo wazi akimshangaa mtoto Maduhu akiwa amesimama badala ya kukaa. Ikabidi amsogelee. Wewe si ndio mgeni nilokueleza sehemu ya kukaa? Ni vipi umesimama kama mlingoti hapo? Mwalimu, hayo yote ni kazi ya hilo jisichana. Lina roho mbaya kama nini sijui. Limefika kutoka lilipokuwa na kumfukuza mwenzie. Nibipu Nikupigie lilipoka baada ya kumwona kijana Maduhu akiwa hana neno la kujitetea mdomoni mwake. Mwalimu akamtazama tena binti yule kwa jina la Subira kwa jicho lisilo na subira hata kidogo. Kisha akamfuata huku fimbo ikiwa mkononi mwake, ghadhabu ikiwa moyoni mwake, hasira ikiwa kichwani mwake. Itaendelea. Haya bana, ngoja Subira achezee mvua ya viboko. Naona siku zote zilikuwa hamfahamu ni Bipu Nikupigie. Kiongozi wa darasa shabipiwa tayari, kashapigiwa. Lakini ni vipi kijana wetu jeuli, maskini jeuli namaanisha Maduhu, atakubali manyanyaso hayo siku zote ndani ya darasa lake? Kwa sababu kunyanyasana, alafu hamjui kwamba ni bwana mdogo ambaye hapendagi kupoteza haki yani. Haki ikipotea lazima itafute kwa gharama yoyote ile. Asije akatumia mandazi ya Mungu ndani ya darasa kufika mambo mengine. Ni katika sehemu ya 25 utaweza kujua Subira alipata nini, lakini Maduhu amewezaje kuishi na darasa hili ambalo anafikia kunyanyaswa kiasi hiki? Tutajua atavumilia. Watu walitembezea mkongoto, maana